Huyu mama mume wake ni kipofu, so hapa alikuwa anajaribu kugawa utamu kwa huyu jamaa ili aendelee kukaa kwa hii nyumba cause mume wake amefilisika na hawezi afford kulipa bills za nyumba. So hapa alikuwa anajaribu kugawa utamu kwa huyu jamaa ili hata wakifukuzwa kwa nyumba yeye apate hiyo nafasi ya kukaa na huyu jamaa. So acha tujue before kufika hapo movie iliendaje. So hapa tunaenda hadi kwa ofisi ya huyu billionaire David, ambaye David alikuwa na huyu jamaa ambayo walimtafuta tu mtaani ili akuja pretend kama yeye ndiye ambaye anataka kununua hiyo mjengo. So hapa walikuwa wanajaribu kuongea na sekretari wake ambaye anaenda kwa jina la Laila. Laila ndo alipewa na kazi ya kutafuta huyu jamaa. So hapa walikuwa wanamwandaa huyu jamaa na kumfuta uchafu na kumfanya ang'ae ili waweze kumtumia kwa hii kazi yao maalumu ambayo wanataka kuifanya. So hapa walikuwa wamemaliza kumwandaa jamaa, ametokelezea bomba sana, hata mwenyewe ukimwangalia unaweza amini ni billionaire. So huku ni upande mwingine, alikuja kuongea na familia yake venye walikuwa wamepatana na huyo sekretari wake na kukuja kuwaambia amefilisika na bank inataka kuja kuchukua nyumba na vitu zote kwa sababu hana hiyo nguvu tena ya kulipa hizo deni. So amefilisika na ametoka osi, ameambiwa ako na siku tu kidogo apatwe na kipofu. So hapa alikuwa amekuja kuongea na familia yake na kuwaeleza, but bibi yake akamwambia, wewe ni mtu mwingine wa ovyo sana, sijui mbona unaweza tumia pesa hivyo bila akili na usahau kama uko na familia na unaweza filisika. Hata binti yake akamwambia, baba, mimi sikuelewi, sijui wewe ni mtu gani ambaye hakufikiria hata familia yake, akaamka zake akaenda. So hapa alikuwa anaongea na mke wake na kumwambia, unafaa kunielewa na kuelewa nafasi niko sahi, kwa sahi sina kitu, unafaa kuelewa cause time nilikuwa bado na pesa nilikuwa na provide kila kitu, so sahi unielewe. But mke wake pia akamwambia hakuna kitu naweza elewa. So kama tu venye walikuwa wamepanga, leo ndio ilikuwa siku rasmi ya huyo jamaa kukuja kutambulishwa na kuoneshwa nyumba ili kuaminisha familia yake kama ni kweli. So hapa alikuja akapatana na Laila, I mean Lea. Lea akamwambia, oh, so wewe ndio unafaa kununua nyumba? Akamwambia ya, akakuja kumsalimia. So babake akashindwa, mbona umevaa vibaya na nilikuwa nimekuambia kuna mgeni ambaye anakuja leo? But Lea akasema mimi sijali, mimi nataka huyu jamaa. So hapa akakuja kumsalimia jamaa pia venye alikuwa ameambiwa act kama yeye ndo bosi, so akamchumu kwenye mkono. So babake akamfuta kando na kumwambia, unajua huyu kijana ni mtoto wa bilionea, so na yeye hayuko hapa kwa hiyo mambo yako, na wewe si mtu wa hadhi yake, so hawezi kuwa na wewe, usijaribu kufanya hiyo kitu ambayo unafikiria kufanya. But binti yake hakujali, so wakaendelea kupiga story venye walikuwa wame agree. So mara ghafla akamfungia jicho huyo jamaa pia akarudisha. So binti wake ameanza kuingia kwenye mfumo, but babake akamwambia usijali, endelea na mpango tuone kwenye watafikia. So hapa mara ghafla bibi yake pia akaingia, akakuja akamwambia, oh, huyu ndo mke wangu, hebu kutana na mke wangu. Akamtambulisha hapo, akasalimiana. Mara ghafla akambusu pia kwenye mkono. So jamaa pia ana act kama tu yeye ni mdozi vile ambaye ako na pesa, ako na kila kitu, so pia anatumia nafasi yake vizuri. So hapa mke wa David akakuja kwenye kioo na kujiambia, huyu jamaa anafaa kumiliki, anafaa kumiliki kama yeye ndo anakuja kununua hii nyumba, so pia mimi nafaa kuchukua huyu jamaa. So kama venye walikuwa wameplan leo, David akaamka na akajifanya kama ni ukweli amepatwa na kipofu. So alikuwa hapa anaamka na kumwambia mke wake, mke wangu, unajua sioni tena, sijui niko na shida gani. Mke wake anamwambia, hebu acha kunisumbua mimi nilale. So leo ni siku nyingine, huyo jamaa bado akarudi na kuja mara ghafla wakapatana na Lea, akamwambia Lea, mimi nimekuja kuangalia nyumba na tumalize makubaliano na babako. So Lea akamwambia, wewe usijali, wacha kwanza mimi ushughulikie na mimi, alafu stori za nyumba ni baadaye. So wakapatana, Lea akakuja akamwambia, so leo umekuja? Akamwambia ya, nimekuja kumalizia mkataba fulani na babako cause leo ndo tunafaa kumalizia mpango. So Lea akamwambia, mimi sijali kuhusu hilo, but wacha nifanye kwanza kitu fulani ambayo itafanya tukae mimi na wewe kwenye nyumba peke yetu bila kusumbuliwa na mtu yoyote. But jamaa akamwambia, unajua hapa ni nyumbani kwenu bado na mamako ako hapa ndani, so siwezi taka kufanya kitu chochote cha ujinga na anajua mamako ako. But Lea akamwambia hapana, usijali. So mara ghafla mamake pia kakuja. So hapa jamaa alikuwa anamwambia, but Lea anamwambia hapana, usijali mam, hawezi kuja saa hii cause nimenock mlango. Mara ghafla mama yake akaingia na kumwambia, Lea unafanya nini? Unajua hadi unaitwa na babako huko ndani. But Lea akamwambia, ah, kwani ananiita kwa nini? Na itokea apate ukipofu wake, kazi ni kutusumbua. But mamake akasisitiza na kumwambia unaitwa, unafaa kuenda. So na kinyongo sana Lea ikabidi aende. So kukuja kwa akamwambia babake, na tokea upate ukipofu wako unasumbua sana, hata mtu ajui unataka nini na shida ni gani. Akamwambia nataka kuchange nguo, nataka kubadilisha nguo kwa sababu najua huyo mtu mwenye anafaa kununua nyumba amekuja na nafaa kuchange nguo at least pia ni tokeze vizuri. But Lea akamwambia tokea upate ukipofu wako unasumbua. But akamwambia nisaidie nipeleke washroom nibadilishe nguo. So hii hapa ndo movie yetu ilianzia. Hapa ndo mamake na Lea alikuwa anajaribu pia kumseduce jamaa na kumwambia unajua nafaa kukupea mzigo kwa sababu wakifukuza kwenye hii nyumba nataka tubaki mimi na wewe kwenye hii nyumba. So mpaka amvulia nguo na akampea mzigo. Leo jamaa kafanikiwa kupea mzigo na mamake na Lea. So huku upande wa pili babake na Lea David alikuwa amemaliza kubadilisha nguo but alikuwa amevaa vibaya. So na kitu unafaa kujua kwenye nyumba kuna CCTV kila mahali. So kila kitu ambayo inaendelea kwenye nyumba David anaona, anashuhudia kila kitu kwa macho yake. So pale alikuwa anasaidia babake kuvaa vizuri, but huku akimwambia wewe ni mtoto tu akahaba. So leo ni siku nyingine, sababu mamake na Lea alikuwa ameshazoea kumpea jamaa mzigo, leo tena alikuwa amempea, anataka kumpea mzigo mbele ya David cause yeye anaamini David aonangi na hakuna kitu anaweza ona. So ni siku nyingine Lea pia alipewa mzigo, alipewa huyo jamaa pia mzigo. So jamaa amefanikiwa kukula mama na mtoto. So leo ni siku nyingine walikuwa wamekaa hapa wanajaribu kupiga story, David na huyo jamaa anamwambia unajua unafaa kuact tu bado cause bado sijafikia kitu ambacho nataka kujua, so nataka nijue kila kitu ambacho mke wangu tabia zake na msichana wangu wako nazo. So hapa mke wake akakuja, but akapretend bado ni kama ni kipofu. So mke wake akakuja mara ghafla, Lea pia akakuja akamwambia mama, namtaka David chumbani kwangu. But David akaona yenyewe ujinga umekuwa mwingi na akaamua kumalizana na mchezo. Silo akamwambia mke wake, unajua nilikuwa nikiona kila kitu mnafanya kwa hii nyumba. Mke wake akamwambia kwani umepata muujiza ama nini? But akamwambia hapana, niko na ushahidi ya kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kwa hii nyumba. So hapa nimeona Lea alipea ujamaa mzigo, hata wewe unamvulia ujamaa nguo, kijana ambaye unaweza mzaa, but unaamua kumvulia nguo na kumpea mali ambayo hafai kupewa. But mke wake anajitetea, anamwambia unajua mume wangu, sisi tumezoea maisha ya kifahari, so hatuwezi enda kukaa mtaani. But David akamwambia unajua hizi vitu zote ni zangu na huyu jamaa nilimuita tu kwa act. Mara ghafla Laila pia akaingia huyo sekretari wake na kuambia enyewe mmezama kwenye mfumo cause tumeshajua ukweli yote kuwahusu na nyinyi si watu wazuri, mnaweza fanya kila kitu kwa sababu ya pesa. So hapa walikuja wakaanza kuwaonyesha document zote na kuwaambia hiyo yote ilikuwa mchezo na huyu jamaa tulimuita tu ili akuje act kama yeye ndo anafaa kununua hii nyumba, ili tujue sura zenu halisi na tujue ni nini ambacho mmeplan kufanya in less maisha yangu yakizorota. So hapa ameshajua ukweli yote na kuwaambia kuanzia saa hii siwataki niwaone kwenye nyumba yangu, nataka kuanzia saa hii mwende mchukue kila kitu chenu na mtoke kwenye nyumba yangu. But mke wake akajaribu kujitetea but haikusaidia kitu. Laila akampigia mkono, I mean Lea, na kumwambia mam, wewe ume lose, so unafaa kutoka kwenye nyumba. But babake akamwambia wewe pia unafaa kutoka kwa sababu wewe pia uliniita mtoto wa kahaba, so haina haja nikae na mtu ambaye aniheshimu kama babake. Laila pia akaongeza na kuwaambia nyinyi si watu wazuri, so mnafaa mtoke kuanzia saa hii. So hapa jamaa alikuwa pia anaambiwa congratulations kwa hii kitu ambayo umefanya, na chukua hii ni pesa yako kwa kitu ambacho umefanya, hii ndo malipo. So jamaa kaangalia pesa zake, amefanyikiwa kukula mama na mtoto na baadaye amepewa pia malipo. Hapa alikuwa anaambia David asante sana na kumwambia Laila asante kwa kunichagua na kunifanya ning'are na kunipea pesa. So hapa jamaa alikuwa anawaambia unless mtu ambaye atapata kuna ujauzito asitoe anipigie simu. Kaanza pia kuwatania. So hapa David akamwambia kuanzia saa hii sitaki niwaone. Akamwambia ada, ungetusamee tu tukae hapa basi, usituhesabu kama mke ama mtoto wako, basi tukae kae hapa. Akamwambia saa hii sihitaji mke ama mtoto, na unless nikihitaji mke Laila ako hapa atashughulikia hiyo kitu. So hapa wakaachwa.
Maisha yao imekuwa magumu. So hii movie inatufunza usijaribu kuishi na mtu vibaya kwa sababu umeona maisha yake ya kiuchumi imekuwa mbaya. So kama hii ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel yetu, usisahau kushare, subscribe na comment, utakuwa umetisha sana. Hapa walikuwa wamepatana na huyo jamaa tena, akaanza kuwaambia nilikuwa napitia nione kama kuna mtu ambaye amepata ujauzito wangu. So kufikia hadi hapa tutakuwa tuna la ziada, tupatane.